Kiti chako.
Shule hata ile maeneo ya mijini ambayo wanaweza kupata mahali pa kunywa chai, hawana fedha, wanaweza kununua chakula chochote cha kusaidia kabla ya kurudi nyumbani saa 9. Kwa mtoto huyu ambaye alikula chakula saa 2 usiku, anategemea kwenda kukutana na chakula kingine saa 10 jioni nyumbani. Lakini mnavyofahamu, kwa kawaida ubongo wa binadamu unafanya kazi vizuri ukiwa umeshiba. Inapofika kuanzia saa 5.
Ambacho mtoto angekula nyumbani. Fikiria asubuhi mtoto amekwenda shule, alafu anarudi umemwekea chakula nyumbani. Kile ambacho umemwekea ungemfungaishia kiende kwa mkuu wa shule, mbele ya mwenyekiti wa kamati ya shule, ili chakula hicho akile wakati sahihi kule kule shuleni. Kuna ubaya gani? Ni kutoa elimu tu, kwa sababu mtoto akienda shuleni akirudi nyumbani si anakula kile chakula ambacho wewe ulimwekea nyumbani, aende ale shule, apunguze ule muda wa kusubiri, ili muda mwingi apate masomo pale shuleni. Kaeni na wazazi mwaelimishe, tupige hatua, tuondoke huko, watoto wetu wapate chakula shuleni, si vibaya. Na sisi tuna mlango wazi, tunakaribisha mwananchi yoyote anayeamua kuchangia juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye elimu, tunamkaribisha. Taratibu na sheria zinafuatwa. Hatuchukui hela keshi mkononi. Anakuja hapa anasema na mimi nataka kuongeza darasa moja kumuunga mkono rais, tunapokea. Mimi nataka kuleta madawati 10, madawati 20, tunapokea. Tena mnaweza kumtangaza kabisa. Mimi nimeamua kujitolea hapa, watoto wako 300, naleta gunia 2 za mchele, naleta gunia 1 za maharage, naleta gunia 3 za mahindi. Apokelewe kwa utaratibu mzuri mbele ya kamati ya shule. Kuna ubaya gani? Na wilaya yetu iko vizuri sana kwenye chakula, nyie mnafahamu. Hakuna njaa, mazingira ni mazuri, ardhi ni nzuri, mvua ziko za kutosha, watu wanalima maharage mengi ya kutosha, tunapata kwa wingi. Tunalima mahindi tunapata kwa wingi, tunalima ndizi tunapata kwa wingi sana, tunalima mawese hapa tunapata mafuta ya mawese, lakini bado kuna vyakula vingine vinaendelea kulimwa hapa, lakini tupo sisi. Hebu tutoe elimu hii vizuri, ndugu zangu. Wenye viti wa kamati za shule mko hapa, itisheni vikao. Kama kuna shule hawaelewi vizuri, elimu haijatoka vizuri, niiteni, mimi niko tayari kuja kuzungumza. Tengenezeni ratiba vizuri tu, nitakuja shule kwa shule, alafu niongee na wazazi kwenye hiyo shule. Ili ni la kwetu, ndugu zangu. Atatoka nani duniani aje atusaidie? Yaani tunakuwa kama tumelogwa huku tunatembea, ndugu zangu. Kwa nini? Lazima si tujitoe wenyewe, tusimame wenyewe. Watoto ni wa kwetu, tunatamani waje kuwa viongozi bora baadaye. Hebu tuwe na mkakati kabisa. Ufaulu ni jambo la lazima. Lazima tupige hatua kwenye ufaulu wetu. Darasa la 7, kidato cha 4, kidato cha 6, kidato cha 2 na maeneo mengine kadri ambavyo mitaala hii inaelekeza kwenye.
Nimesimama hapa tu kumshukuru mkuu wetu wa wilaya. Kwa kweli tulifurahi tuliposikia kwamba tunaitwa na mkuu wa wilaya kusikia ni nini anaenda kutuambia, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Basi tunamshukuru kwa yale yote ambayo ametulisha.
Ameongea mambo makubwa kuhusu maendeleo ya nchi yetu, lakini jinsi Kigoma inavyotaka kupaa kimaendeleo. Amezungumzia juu ya fedha bilioni 58 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Kigoma. Lakini amezungumzia pia juu ya fedha nyingi ambazo mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizoleta kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule. Kwa mfano, Manispaa ya Kigoma, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepokea kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 868.7 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Hayo ni matokeo makubwa sana katika uongozi huu wa mama. Lakini pia amezungumzia ujenzi wa barabara kutoka Tabora mpaka Kigoma, ambapo pia Kigoma inakwenda kufunguka. Lakini kuna ujenzi wa meli kule ambao kama si muda mrefu unaweza ukaanza ujenzi wa meli mpya kwa ajili pia ya kuifungua Kigoma, kuifanya Kigoma kuwa ni kituo cha maendeleo katika mkoa wetu wa Kigoma. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mimi nafikiri sitakuwa na maneno mengi sana ya kuongea kwa sababu mengi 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 wewe umeshayagusia. Nitaka nizungumzie mwongozo wa utoaji wa lishe na chakula shuleni ambao serikali uliutoa kwa mikoa yote